Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Siku ya kesho, klabu ya Yanga inashuka dimbani kuvaana na Biashara United, mchezo wa kombe la shirikisho Azam Sports. Upande wa klabu ya Yanga tayari umeweka orodha ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo. Wapo wachezaji ambao mara nyingi tumekuwa tukiwaona kikosi cha kwanza, lakini pia wapo wachezaji ambao mara nyingi wao wamekuwa na cha nje kutokana na matakwa ya kocha. Hii hapa ndiyo orodha rasmi ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo. Eric Johola, golikipa Eric Johola atakosekana kwenye mchezo huo baada ya kutokujumuishwa kwa wachezaji ambao watahusika kutumika kwenye mchezo huo. Tayari klabu ya Yanga ina magolikipa wawili ambao tayari wako level za juu zaidi. Hapa namzungumzia Djigui Diarra pamoja na Abdultwalib Msheri ambao sasa siku ya kesho tayari wameunganishwa. Hivyo nafasi ya Eric Johola kwa sababu ni golikipa nambari 3 mpaka sasa, hivyo ameachwa kikosini. Mchezaji mwingine ni Juma Shabani. Mechi yake ya mwisho baada ya kufungiwa michezo mitatu, hii hapa dhidi ya Biashara United, mchezo ambao utachezwa siku ya kesho majira ya saa 1 kamili kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Adhabu ya Juma Shaban itamalizika baada ya kufungiwa michezo mitatu tangu alipocheza mchezo dhidi ya Polisi Tanzania. Mchezaji mwingine ni Dickson Job. Bwana mdogo Dickson Job, mechi yake ya kwanza baada ya kifungo anaianza kwenye mchezo huo wa Biashara United, kwenye mchezo wa kombe la shirikisho Azam Sports, hivyo atakosekana, hayupo kwenye orodha kwa kuwa tayari amefungiwa michezo mitatu. Mchezaji mwingine ni bwana mdogo Dennis Nkane. Dennis Nkane licha ya kupatwa na majeruhi, lakini bado sasa hivi amerejea kwenye timu, lakini bado kwa upande wa kocha Nasreddine Nabi ameona si muda sahihi wa kuweza kumjumuisha kwenye kikosi chake, hivyo naye pia atakosekana. Mchezaji mwingine ni bwana mdogo Yusufu Athumani. Bwana mdogo Yusufu Athumani amerejea naye pia kwenye kikosi cha Yanga, lakini bado hajajumuishwa moja kwa moja kwenye timu. Mchezaji mwingine ni Deus Kaseke. Kwa upande wa Deus Kaseke ni 50 kwa 50 kuwepo au kutokuwepo kutokana na matakwa ya mwalimu yeye mwenyewe Nasreddine Nabi. Hivyo tayari naye huenda akawa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakosekana moja kwa moja. Lakini pia mchezaji mwingine ni mshambuliaji Crispin Ngushi ambaye huenda akawa na wakati mgumu kwenye kikosi cha Yanga baada ya klabu hiyo kuweka wazi kwamba mchezaji huyo tena kwa mara nyingine kocha Mohamed Nabi hataweza kumtumia kwenye mchezo huo. Hivyo ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao watakwenda kukosekana kama nilivyokutajia hapo: Eric Johola, Juma Shaban, Dickson Job, Dennis Nkane, Yusufu Athumani, Crispin Ngushi, Deus Kaseke. Hao ni wachezaji ambao hawapo kwenye orodha pia ya mwalimu yeye mwenyewe Nasreddine Mohamed Nabi. Hivi kwa upande wa Yanga, hao ni wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo dhidi ya Biashara United. Unadhani kukosekana kwa wachezaji hawa ni wapi pengo la Yanga litaonekana? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.